KAGERE Aifukuzia REKODI ya TAMBWE Ligi Kuu Tanzania Bara. KMC Azam wababe pekee walioshinda mara tatu. Na upande wa habari za kimataifa, gumzo la SAMATTA latawala kwenda Uturuki kwa mkopo. Simeone aendelea kutia chumvi Suarez kutua Atletico Madrid.
Upepo unapepea angani, soka chapchapu ikiwa hewani. Huu ndio wakati mwafaka wa habari za michezo. Sale Ali Jembe nikiongoza kipindi hiki kwa kushirikiana na Irene Kilango. Wadhamini wetu ni Mkwabi Supermarket, Binslum Tires pamoja na gazeti la Champion. Mimi nitasoma habari za kitaifa na baada ya hapo nitampasia mpira Irene Kilango aweze kumalizia kimataifa. Mshambuliaji nyota wa Simba Meddie KAGERE anayeshikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora zaidi ndani ya misimu mitatu akiwa na mabao 46, sasa anaifukuzia rekodi ya mshambuliaji mwingine wa zamani nyota wa Simba na Yanga Amissi Tambwe ambaye ndio bora zaidi kwa misimu minne mfululizo akiwa amefunga mabao mengi zaidi. KAGERE amefunga mabao 46 kwa msimu wa 2018-19 akifunga mabao 23, 2019-20 akiwa amefunga mabao 22 na msimu huu wa 2020-21 akiwa amefunga bao moja hadi sasa. Hii inamfanya KAGERE kuendelea kuifukuzia rekodi hiyo ya Tambwe raia wa Burundi ambaye alifunga mabao 65 ndani ya misimu minne kuanzia 2013-14 hadi ule msimu 2016-17. Ili kuifikia rekodi ya Tambwe, KAGERE anatakiwa kufunga mabao 19. Hata hivyo, akiwa na misimu miwili ya ziada na kama ataendelea kubaki nchini, manake ana nafasi ya kuifikia. Hadi sasa Ligi Kuu Tanzania Bara, KAGERE ndiye mshambuliaji hatari zaidi kutokana na idadi hiyo ya mabao ndani ya misimu hiyo miwili na moja akiwa amefunga katika msimu huu wa tatu. Tambwe aliwahi kuichezea Simba na baadaye akahamia Yanga, lakini mpaka sasa Mrundi huyu ndio mshambulizi hatari zaidi kwa maana ya kupachika mabao ndani ya misimu minne akiwa amefunga karibu kila msimu idadi ya mabao zaidi ya 10. Huku Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa ndio inapamba moto, KMC na Azam FC zinabaki kuwa timu mbili pekee ambazo zimeshinda mechi zake tatu za Ligi Kuu Tanzania Bara mfululizo. KMC ndio iko kileleni mwa Ligi Kuu ikifuatiwa na Azam FC, kila moja ikiwa na pointi 9 baada ya kushinda mechi zote tatu za mwanzo wa msimu wa 2020-21. Timu hizo za Azam FC na KMC zinafuatiwa na timu ambazo zimepata sare moja na kushinda michezo miwili na kukusanya pointi 7 katika michezo mitatu. Timu hizo tatu ni Simba, Yanga na Dodoma Jiji, zikiwa zinatofautiana kwa mabao ya kufunga na kufungwa, na Simba ikiwa inaongoza kwa mabao ya kufunga. Biashara United ina pointi 6, Mtibwa Sugar ina pointi 5 na baada ya hapo ni timu zenye pointi 4, 3, 1 na zile zinazoshikilia mkia. Mbeya City na Mwadui FC ndio timu mbili pekee ambazo hazijakusanya hata pointi moja baada ya kuwa zimecheza michezo mitatu na kupoteza yote. Ligi hiyo imeanza kwa ushindani mkali huku baadhi ya timu zikionyesha ushindani huku zikiwa hazikutarajiwa. Hadi sasa ushindani wa timu kubwa kati ya Yanga, Simba na Azam unaonekana kuwa tofauti kidogo kwa kuwa timu hizi mbili kwa maana ya vigogo Simba na Yanga wameshinda mechi mbili na kupata sare moja, huku Azam FC ikiendelea kushinda mechi zote kwa maana ya mechi tatu mfululizo. Ndio mwanzo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Matarajio ni kwamba itakwenda inabadilika taratibu kulingana na mwendo unavyokwenda. Huu ndio mwisho wa habari za kitaifa, na sasa moja kwa moja na kurusha kwenda kwa Irene Kilango kwa ajili ya habari za kimataifa.
Naam, nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ally SAMATTA ndiye gumzo zaidi kwa Tanzania kimataifa, kukiwa na maswali kuwa ataondoka au kubaki Aston Villa. Taarifa zinaonyesha uelekeo wa SAMATTA ni Fenerbahce ya Uturuki ambapo atapelekwa kwa mkopo, na hilo limezidi kuchukua nafasi baada ya kuachwa nje ya kikosi na benchi wakati Villa wakiwa vaa Sheffield katika mechi yao ya kwanza ya Premier League.
Hata hivyo, mambo yamekuwa yakienda kimya kimya na kuna taarifa ambazo hazijathibitishwa kuwa SAMATTA amekubali kwenda kukipiga nchini Uturuki kwa mkopo. Kitendo cha Aston Villa kuwasajili Ollie Watkins na Bertrand Traore kuongeza nguvu katika safu ya ushambulizi ilionyesha kuna jambo linafuatia kwa SAMATTA. Hata hivyo, kuna wakati Fulham na West Brom Albion zilihusishwa kutaka kumsajili kwa mkopo ili aongeze nguvu katika vikosi hivyo. SAMATTA alifunga bao la EPL wakati Aston Villa ikipoteza mchezo dhidi ya Bournemouth kwa bao 2-1, lakini akafunga bao jingine katika fainali ya Carabao Cup ambapo Aston Villa ilipoteza tena mabao kwa mabao 2-1 na Man City. Na tukielekea huko Barcelona, hatimaye mshambuliaji nyota wa Uruguay Luis Suarez amefikia uamuzi wa kuondoka katika kikosi cha Barcelona. Taarifa zinaeleza kuwa Suarez atajiunga na Atletico Madrid, ikielezwa kocha Ronald Koeman hakumtaka katika kikosi hicho. Suarez ambaye amekuwa Barcelona toka msimu 2014-15 alipojiunga nayo kutokea Liverpool, atajiunga na Atletico Madrid kama mchezaji huru. Tokea ajiunge na Barcelona, Suarez amecheza mechi 191 na kufanikiwa kutikisa nyavu mara 147 akipewa jina maarufu la mviziaji ama pocha. Na mkataba wake unatarajia kukamilika majira ya joto na moja kwa moja ataondoka kwenda kujiunga na Atletico Madrid. Na jana Jumatatu kuna taarifa kuwa Suarez alipita katika viwanja vya La Masia kuwaaga wachezaji wenzake, ikionekana ameamua kuondoka katika kikosi hicho. Kocha mkuu wa Atletico Madrid Diego Simeone ameelezwa kuwa kati ya wale waliofanya juhudi kubwa za kuhakikisha Suarez anajiunga na kikosi chake. Na katika udambwi dambwi siku ya leo tutazungumzia wachezaji ambao wamewahi kujifunga zaidi na timu zao wenyewe kuzisababisha kushuka ama kuweza kutoa sare. Na beki wa Brighton Lewis Dunk ametajwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kujifunga mara nyingi zaidi. Beki huyo alijifunga mara tatu ama misimu mitatu mfululizo, ambapo mara ya mwisho aliwasaidia Liverpool kuilaza timu yake bao 5-1. Na rekodi kama hiyo inashikiliwa pia na mchezaji wa zamani wa Charlton Richard Rufus ambaye aliwahi kujifunga mara 5 katika mechi 99. Na rekodi kama hiyo inashikiliwa na beki wa Charlton Richard Rufus ambaye alijifunga mabao 5 katika mechi 99. Na habari hiyo haijaishia huko Ulaya tu, hata hapa Bongo katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita 2019-2020 tayari vilabu vyote na timu zote ziliwahi kujifunga mara 20 katika msimu wa 2019-2020. Na hii ndo tamati ya soka chap chap kimataifa. Turejee kwake Saleh Ali Jembe kwa ajili ya uchambuzi mfupi kwa yale yaliyojiri siku ya leo.
Asante, asante sana Irene. Habari za kimataifa naweza nikasema ni habari nzuri na zinavutia, lakini habari hii kuhusiana na Captain Diego Mbwana SAMATTA kidogo imezua gumzo, inakuwa ni vigumu kujua anabaki au anakwenda. Lakini kama ulivyomsikia Irene akisoma, hivi karibuni Aston Villa wamekwenda kusajili wachezaji wawili kwenye safu ya ushambulizi. Ulikuwa unaona kabisa kwamba hali ya SAMATTA inakwenda kuwa sio nzuri, kwa sababu utajiuliza kwa nini wanakwenda kusajili wachezaji wapya, walikuwa hawamwamini. Na ukiangalia kweli alikuwa na hayo mabao mawili, moja kwenye EPL na nyingine kwenye Carabao. Lakini inaonekana kabisa tayari hali imekuwa ngumu kwake, na katika kikosi kile cha kwanza kilianza kucheza mechi dhidi ya Sheffield United, SAMATTA alikuwa nje. Katika hali ya kawaida hiyo inakuwa ni message, unasema ni ujumbe kuonyesha kabisa kocha wake Dean Smith ambaye mwanzo alionekana kumwamini SAMATTA, alikuwa anajaribu kuangalia njia nyingine au SAMATTA hakuwa tena kwenye mipango yake. Lakini ni swala la kuendelea kusubiri kwa sababu unaona Bertrand Traore na Ollie Watkins ni watu ambao sasa hivi wanaonekana tayari wana nafasi katika kikosi cha Aston Villa. Kama watakuwa wanamtoa wanampeleka Fenerbahce, ni moja ya timu kubwa nchini Uturuki. Wao na Galatasaray ndio kama vile Yanga na Simba ya Uturuki. Lakini unajua SAMATTA anaendelea kubaki barani Ulaya. Kwa nini nitakwambia? Hizi timu mbili zinapokutana, hii ndio dabi ya kipekee inachezwa duniani. Ni dabi moja tu inachezwa duniani ambayo ni dabi ya mabara, kwa sababu mji wa Istanbul umegawanyika. Upande mmoja huko Asia na upande mmoja huko Ulaya. Sasa timu moja kwa maana ya Galatasaray iko Asia na nyingine iko Ulaya. Kwa hiyo zinapokutana wanaita dabi ya mabara. Huenda SAMATTA ataweza kwenda kupata experience nyingine, lakini ukumbuke Fenerbahce ni timu kubwa, wachezaji mbalimbali wakubwa wamecheza hapo, akiwepo Robin van Persie. Ni wachezaji ambao kwa kweli wanajua ukubwa wa hizi timu. Lakini kuhusiana na Suarez, unaona kabisa Koeman amesema yeye hamuhitaji, anaweza akaenda, na Simeone unaona anafanya juhudi kuhakikisha anatua katika kikosi chake. Type ya washambuliaji wa Simeone ni kama Suarez vile, anachukua wachezaji ambao wana ile aina ya, unaposema pocha kama ulivyomsikia Irene akisema, ni wale wanasubiri mpira utumbukie pale wafanye kazi yao kutupia ndani ya nyavu. Na unakumbuka enzi za kina Edinson Cavani, au unakumbuka kipindi cha wachezaji wa tukutu wale, maana mfano kama Aguero pia ametoka pale. Kwa hiyo kuna nafasi ya Suarez kufanya vizuri, lakini pamoja na hivyo ilionekana kuwa kuna juhudi tena za Barcelona kujaribu kumshawishi Koeman ili aweze kubaki katika kikosi hicho. Kwa hiyo nafikiri ukizungumzia kwa habari za kimataifa mambo yako hivyo, lakini za kitaifa ambazo nilisoma mimi pia uliona mambo yalivyokuwa hivyo. Na sasa niseme ndio mwisho wa Soka Chap Chap. Shukrani za kwanza ziende kwa Robert Asgard nyuma ya kamera, lakini pia tuwashukuru sana wadhamini wetu Kwabi Supermarket pamoja na Binsroom Tires, bila ya kulisahau gazeti la Champion. Nilikuwa ni mimi Saleh Ali Jembe pamoja na Irene Kilango. Mpaka wakati mwingine, mambo yatakwenda chap chap.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.